Kwa nini tunahitaji maeneo makubwa ya kuzalisha mbegu? Ni kwa sababu mbegu kwanza hazitoshi. Ili tuweze kukidhi mahitaji ya tani 300,000 za mbegu, lazima tuwe na kuanzia hekta 100,000 mpaka 200,000 hapa hekta ambazo hatuna sisi wote tukijumulisha Tanzania nzima maeneo yetu ya kuzalisha mbegu hatufiki hekta 25,000. Sasa tunahitaji hekta 200,000. Kwa hiyo lazima maeneo tuendelee kutafuta maeneo zaidi. Sasa nia nyingine ya kuwa na eneo kubwa ni kwa sababu kila unapozalisha mbegu kuna kitu kinaitwa eneo la utengano kati ya aina moja ya mbegu na nyingine. Kwa mfano, unapozalisha alizeti lazima minimum iwe kilomita 1.5, kusiwe na alizeti nyingine yoyote jirani. Sasa kama shamba ni dogo huwezi kuzalisha. Kwa hiyo inabidi kuwa na eneo kubwa ili mbegu moja upate kilomita zako moja, uweke mbegu nyingine. Kila mbegu ina eneo lake la utengano. Kwa hiyo mnapoona mashamba hayatumiki, sio kwamba hatuyatumii, lakini pia tunaweka utaratibu wa kuweza kuhakikisha tunapata isolation distance kutoka mbegu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo tunahitaji maeneo zaidi na tunahitaji mitambo zaidi ya kuchakata. Kwa hiyo in a nutshell iko hivyo. Na sasa hivi kwenye swala la zoezi, Mheshimiwa mgeni rasmi, la maandalizi ya standard seed tunaenda vizuri. Tumeshafikia tani 2,000 tunazo tayari, na takriban tani 1,000 zimeshatoka kwenda kwa wakulima, na tunaendelea kuchakata ili kumalizia zile tani zilizobaki ziweze kwamba sasa kwa wale ambao hawana information sahihi kuhusiana na standard seed. Standard seed kwa nini ipo? Standard seed ni aina ya mbegu ambayo inapewa kibali na Mheshimiwa Waziri pale ambapo pana changamoto ya upatikanaji wa mbegu. Kwa hiyo ni mbegu yenye ubora wa kawaida, standard seed. Inaweza ikawa ni ya mahindi, ni standard seed, labda Stuka M1, lakini standard seed yake record, standard seed yake hiyo. Standard seed ni mbegu ambayo haijapitia mchakato mzima wa certification, lakini Mheshimiwa Waziri ametoa kibali kulingana na changamoto iliyopo kwamba tumieni hii mbegu kwa kibali changu iende kwa wakulima. Kwa hiyo sisi ndio pekee tuna kibali cha kutengeneza standard seed ya alizeti. Huwezi ukaipata kwa mtu mwingine unless amepata kibali cha Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo ile standard seed yetu sasa, kwa sababu kuna watu hapa naona tayari walikuwa wanatoa taarifa sio sahihi. Walisema, walikuwa wanamwambia mkulima kwamba standard seed ni mchanganyiko wa kila aina, hybrids, kila kitu kipo humo ndani, lakini sio kweli. Hii standard seed tumeenda kwenye maeneo unique ambayo wanazalisha OPV, mbegu za uzalishaji huria, ndio tukazichukua zile mbegu zikaja kufanyiwa kwa mkulima. Huwezi ukazilinganisha na zile za mkulima kwa sababu mkulima amechukua tu grain akaziweka. Sisi tumeziweka mpaka dawa angalau zinarudi kwao. Kwa hiyo na pia tunawasaidia wa maeneo ambao hawako kabisa na mbegu wanapata mbegu. Kwa hiyo ndani ndio kuna mchanganyiko, lakini hybrid haipo. Kwa sababu ukisharudisha hybrid, kwa hiyo tulienda kwenye maeneo unique kuweza kuangalia kwamba hapa zinazalishwa mbegu za aina gani. Sasa tumeipima, tunajua katika ekari moja unapata gunia ngapi. Standard seed kwenye ekari moja unaweza ukapata mavuno ya gunia 7 mpaka 11. Inatakiwa uilinde, uihudumie vizuri, lakini unaweza pia kwa ile standard yenyewe si tumeipima kiwango cha mafuta. Kwa hiyo ina kiwango kizuri cha mafuta. Kiwango cha mafuta kina range kati ya asilimia 36 mpaka 37.3. Mbegu yoyote yenye mafuta asilimia 30 inafaa kwenye kukamua. Yani inachukuliwa katika mbegu bora ya kuweza kukamua mafuta. Kwa hiyo ile inaingia kwenye eneo hilo. Kwa hiyo inavumilia ukame kwa kiasi kikubwa sana. Na tulipima pia unyevunyevu unaonekana huko asilimia 11, ni kiwango kizuri cha unyevu wa mbegu. Inaota vizuri, germination percent yake mama quality pale alitupimia. Ina range kutoka 78, asilimia 78 mpaka asilimia 95, ambayo ni kiwango kizuri. Kwa kawaida mbegu ya alizeti inatakiwa ipasi asilimia 80. 80.
80, 80%. Kwa hiyo hii imetoka 79 mpaka 78 mpaka 85 inaota vizuri. Maana yake ukichukua punje 100, punje 78 zitaota. Ukichukua punje 100 mpaka punje 95 zinaota. Iko vizuri. Kwa hiyo tunaenda vizuri, lakini kikubwa na nyewe mfahamu, wakati mwingine mtu anakuuliza kwamba mbona kwenye shamba langu nimepanda mbegu, nimehudumia kila kitu, afu imezaa mapepe. Hiyo sio habari yetu. Hiyo ni habari ya ukosefu wa nyuki kuchavusha. Sasa anakuja akilia mbegu sio bora, unamsaidia kuelewa, unamwambia weka mizinga ya nyuki ili nyuki wawe wengi kwa ajili ya kuchavusha. Alizeti hakuna alizeti bila nyuki kwa ajili ya kuchavushaji. Kwa hiyo ni vitu vya kuelezana, na tumewapa vipeperushi vya kufanya namna gani apande kwa mstari na kila kitu. Kwa vyote hivi tumevifanya kuhakikisha kwamba mkulima wetu anapata information za kutosha. Lakini tunashukuru timu yetu ya masoko. Masoko wanapambana. Sasa hivi kweli mwitikio wa mbegu ni mkubwa. Tunawaona kwenye kila tukio la kunadi mbegu, kila mkutano tutawaona. Lakini kingine cha mwisho ambacho ni kikubwa ni washukuru waandishi wa habari. Waandishi wa habari wametusaidia sana sana sasa hivi kufahamika, hasa mwandishi wetu wa habari wa ASA. Tutakuwa tunatendea haki kama hatuta recognize. Angalau sasa hivi mkiperuzi peruzi mnakutana na habari zenu. Kwa hiyo inatutia moyo kuona mambo tunayofanya makubwa yanafahamika. Kwa hiyo kwa haya Mheshimiwa Katibu, mgeni wetu rasmi, mimi naomba nikushukuru sana. Nikushukuru wewe, nimshukuru mwenyekiti wa bodi kwa muda mliotoa na kuja kushiriki hapa nasi. Lakini niwashukuru wanafamilia wote, na finally niwashukuru malejendari wastaafu wetu.
Kwa kweli mna kila sababu ya kujivunia.